Safi.
Unaitwa nani, mwaka ngapi, kozi gani, chuo gani?
Naitwa Tracy, niko mwaka wa tatu DIT.
DIT. Unamaliza mwaka ngapi?
Namaliza mwakani.
Ah, okay. Hivi tupe uhalisia wa ndani ya chuo na nje ya chuo, maisha siku zote watu huwaga wanayaona vipi?
Uhalisia wa ndani wa nje na nje ya chuo. Ndani ya nje ya chuo watu wengi wanaona wanachuo tuna hela kwa sababu tunapewa bumu, lakini nje ya chuo tunakutana na ile uhalisia ambao kila mtu anakuwa anajipambania ili apate hela ugali.
Okay.
Ndio uhalisia nao uona.
Sawa. Na wewe kama mtu ambaye unaenda kuwa finalist, unajitengenezeje kisaikolojia kwenda kukumbana na maisha ya nje ambayo ya halisia?
Cha kwanza networking. Lazima kipindi niko chuo nitengeneze networking na marafiki yani na watu tofauti tofauti, kwa sababu mimi nimeshazoea cycle yangu ya DIT. Kwa hiyo lazima niwe na networking ya CBE, IFM, UDSM, niwajue watu, kwa sababu biashara ni soko. Bila soko huwezi ukatoboa. Kwa hiyo lazima uwe unafanya networking, kujuana na watu ili bidhaa zako ziweze kutambaa. Kwa mfano kama mimi hapa nafanya biashara ubuyu. Kwa hiyo ili niweze nikasurvive kwenye biashara yangu, lazima nikutane na wateja wapya, nisizoee ile cycle wateja kila siku ambao nakutana nao. Wateja wapya na wakutana naje? Ndio kwa mfano hapa Unisoka. Kwa hiyo Unisoka mimi kwa faida yangu naona Unisoka inanisaidia nikutane na watu ambao nilikuwa siwajui wa FM na wananisupport biashara, wasanii wakubwa wanasupport biashara. Kwa hiyo inakuwa ni namna moja mimi kuweza kupambana, kuweza kusurvive.
Sawa. Tunatamani tujue una 100,000 na una smartphone, unaweza ukaigenerate vipi hiyo hela ikakua na ukakua kiuchumi zaidi ya hapo ulipo?
100,000 kwangu inaweza ikanisaidia niweze nikakua kiuchumi na smartphone kwa namna hii. Naweza nikachukua ile 100,000 kama mtaji, nikaenda kuagiza mzigo wangu, naagiza Zanzibar. Nikishaagiza mzigo Zanzibar ukija, ninaweza kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano TikTok. Watu unakuta mimi hapa TikTok yangu na followers 2000. Kwa hiyo naweza nikaingia live nikaambia watu biashara yangu nayouza, wakawa wananisapoti kwa namna moja au nyingine, nikapata wateja kutoka mitandaoni, na pia naweza nikatumia hiyo smartphone kutangaza biashara kupitia mitandao mingine ya kijamii, kwa mfano Instagram, post ads, vitu vyote. Kwa hiyo namna nyingine itanisaidia kugenerate ile profit ambayo niliweka, capital ambayo niliyoiweka ikanisaidia niweze nikapata profit na nikaendelea kuzungusha mtaji.
Kuna mwanafunzi ajui elimu ya fedha kama ambao uko nayo wewe, akipata hela yani anachojua ni matumizi ya kwake binafsi, mwisho wa siku unakuta kama bumu limekata, hana chochote. Unamshauri nini?
Cha kwanza namshauri aingie kwenye semina zinazofundisha elimu ya fedha, hasa hasa awe na marafiki wengi wa FM. Trust me, mimi marafiki wa FM ndo ameweza kunisaidia nijue kuhusu masuala ya elimu ya fedha. Awe na ile cycle ya kuweza kuwasaidia, yani awe na wale watu wa kuweza kuwasaidia kujua namna ya kufanya budgeting, kwa sababu nilishakwambia, kama unakumbuka nikaongea mara ya kwanza, nilisema tuna survive kupitia networking. Kwa hiyo kupitia networking ndo tunapoweza kujijua udhaifu wako na uko wapi na your strongness uko wapi. Kwa hiyo kwa kupitia networking mtu unaweza ukagundua kwamba hapa hivi mimi ninahitaji kujua elimu ya fedha. Kwa hiyo lazima nikakae na watu ambao wanaojua, utafute marafiki wanaojua, wanakuwa na kuelekeza. Kuna semina nyingi zinakuta zinafundisha elimu ya fedha. Kuna watu kama akina Epimac, director wa Vodacom, anatoaga semina nyingi za elimu ya fedha. Kwa hiyo ukiwa unajiunga kwenye hizo semina, unajiinvolve, Kelvin Kibinje, kama sijui Kelvin Kibinje yule, wale watu, kuna watu wako wengi wamekuwa advertise wako Instagram wanafundisha kuhusu elimu ya fedha. Kwa hiyo ukiwa unawafuatilia, unapitia kwenye platform zao, kwa hiyo unajikuta wewe unakuwa uko kwenye ile cycle, unakuwa unajitune mwenyewe kidogo kidogo, unafanya budget na mwishoni unakuja kujua upo kwenye mstari upi na unasimama kwenye njia ipi.
Tunamalizia, product zako ni zipi, lakini pia mtandaoni unapatikanaje?
Kwa product zangu hizi inaitwa ni Zantest ubuyu kutoka Zanzibar. Ni una milk, vanilla, strawberry. Yeah. Na mtandaoni inapatikana kwa jina la Tracy, TikTok na Instagram.
Hongera sana.
Asante sana.